Yes, kuzimenikumbusha unaonga for a very long time tuko tunaanzanga show kama kawaida, lazima tukuremind Rapture the
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Ah, manze,
Scientist.
Scientist, Raw and Uncut 3.
hata nilikuwa nafikiria sasa utaanza hivyo.
Yeah.
Yes, and dude, I know we never say this, but we are proud of you, you guy.
Mm.
Yeah.
You guy, I'm proud of you guy. Asanteni sana.
Mm.
Wewe na Ian.
Si ndo tuko proud of you.
We are proud of you, but as in,
We're proud of you. You guys just take it.
just take it.
Just
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Iko Nini.
Iko Nini.
Ekanene.
Yeah, alafu vile unacheki jo, mi niliamua kupigilia tisho yangu ya Iko Nini leo, alafu napata ira inaitwa Rapture pia ishapigilia yake, so tukamwacha tufanye tu na uniform, sindio?
Mm. Pigilia.
Yeah.
Tuko fiti na hiyo uni.
Yeah, alafu hii ni basically tunachapa a recap of stand up show ya ira isiyo ya kawaida bila ili happen on Sato. And the first thing lazima tuanze jo, congratulations dude.
You guy.
Yeah, felicitation.
Asanteni sana you guy.
Yeah.
Eh?
Sineja nyinyi ndio mlikuwa mmeshikilia you guy.
Yeah,
Ikija kwa advertising na pia kwa content, so pia nyi congratulations you guy.
Yeah.
man, it was such a bittersweet moment. You guys, unajua mi nita confess jo, vile hii Rael ingia kwa stage kwanza nilikuwa na tension. So hii ndio kitu ili happen.
Uh-huh.
Of course I believe in this dude's talent, but you understand he'd not done it for 14 years.
Uh.
Yeah.
So I remember ile time niko hupo chini, alafu Dag akasema it's time to bring the main man.
Mm.
So Dag aliniambia tukiwa backstage na yeye, mi nikasema wacha ni hepe niende huko juu ni
Mm.
Ah.
watch. So this dude starts and then I'm just waiting. Alafu vile ile ulianza kuingia kwa stage, you guy got emotional. You get, yani ile like, damn, this thing is happening, man.
Mm. Yeah.
I don't know, like it's something we never atusemagi kama African men, but kuna zile moments zinakuwaga special.
Yeah. Yeah. Mm.
Like you guys, I was happy to see you there, 'cause unajua ulikuwa unafaa kwa ushafanya so many stand-ups hapa in between, zile haziku happen juu ya life happens, nini nini, a few decisions zile tulimake along the way.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm.
But you guy, man, I'm proud of you, man.
You guy, pia mimi nimefurahi you guy.
Like, yeah,
Nimefurahi at least. Unajua hizo wiki za mwisho you guy just nilikuwa na pressure jo.
ziko na pressure. You guy, kuna time ulikuwa ume stress ngoja ira yaje.
Zilikuwa na pressure. Manze hizi wiki za mwisho unajua natry kuget hizo mamistari. Of course kuna mamistari mingi nilisahau.
Yeah.
Hapo kwa stage kuna zingine pia niliongeza.
Yeah.
As in kazi zili balance out. Zingine tuliwacha, zingine nikaongeza.
Yeah.
But ilikuwa fiti, unajua hiyo crowd ilikuwa poa. By the way, asante sana kama ulitokea. Crowd ilikuwa fiti sana. Nilikuwa nimechill tu hapo nje before Daga niite. Kitu ya kushtua, nilikuwa nimechill na huo wochi na ajui ninafanya nini.
Yeah. Oh.
Sasa ako hapo, oh, unataka kuimba wimbo ama? Unaimbanga wimbo?
Oh.
Mwambie mimi naimba wimbo.
Oh.
Oh, pale kwa stairs uko down.
Okay.
Pale wale watu walikuwa pale kwa stair.
Yeah.
Sasa vile show iliisha ndio wakaelewa ni show ya aina gani.
Oh, okay.
Nishainaga.
Walikuwa wanashindwa kwa nini na nini? Yeah. So you guys, how was the nini? Because I mean, I have so many stories around it that, yeah, dude.
I think ile time, of course, Rapture alikam kufanya sound test.
Yeah.
That was around 10 in the morning.
That's a whole story in itself kwanza. Hata tunanipatia watu, upatia watu story ya hii raya.
Yes.
Hii raya inakuanga raya isiyo ya kawaida. The dude of Nari.
So, si tuko, I mean, naweza sema like, you know, I didn't get sleep. As in, it was that nervous. I didn't sleep.
Yes. Yes.
Because nakumbuka it was 4 in the morning.
Yeah, yeah.
Tulimaliza kushoot around 2.
Yeah, the life.
So by the time unapanda it was around 3 a.m.
Yeah, yeah, yeah.
So mi nimelala, nimeamka, I'm there like fuck.
Mm.
Tuseme, we ndio nilikuwa nangoja ushu.
Yeah.
So 7 in the morning nilikuwa nishaamka.
Mm.
Alafu nimechill, I was just playing hizi ma motivational rap na nini. We were trying to get into that.
Yeah.
I'm there like fuck damn, hey.
Listening to some Pastor Nganga song. Yeah.
Alafu naona raia zishaanza kushare kwa nini, kwa IG.
Mm.
Nikapata self-made amenitag ati hey, this is happening.
Mm. Yeah.
Nimepata message za Betty ananiambia like tuko na nyinyi.
Mm. Mm.
I'm there like damn.
Mm.
Yeah.
So hata tukiingia kwa cab hapa tukiishia, you guy nilikuwa nimechanganyikiwa.
Mm.
Si unakumbuka hata unaniambia ati cab ishukia hapa, namwambia like tunaweza shukia hapa back, unaniambia kwani umepoteza map ya Nairobi?
Yeah, yeah, yeah.
Mm.
I was that nervous.
Mm, mm.
So vile time vile hii dude inakam, uko like hii dude iko wapi?
Mm. Mm.
Hey, Rapture ni aje, uko wapi? So nikadecide kumweka loudspeaker.
Mm.
Ati niko hapa kwa kinyozi na bado sijaanza kunyolewa.
Mm.
Niko like si unafaa kama uchape stand up. Ananiambia si wewe unaweza chapa.
Yeah, sound test. Mm.
Ati si ni sauti tu.
So watu wanasikia jo, ira yeye inatuambia tuchape sound test yake. So alafu sasa wacha mi ni rewind to, I think ilikuwa Tuesday, ile siku
Yeah.
Yeah.
tuliishia ile place. Ilikuwa Monday, hata ilikuwa Tuesday.
On Monday.
Oh, place gani hiyo?
Ilikuwa Monday 'cause Tuesday ilikuwa public holiday. So last week on Monday tushaishia Nairobi Cinema. So ile tulienda Nairobi Cinema, tuka meet a bunch of people, like the whole production team. Hiyo siku pia tukakuwa joined na msanii anaitwa St Sound. Big shout out to St Sound. Wacha tu shout out wase wengine. Kuna of course Steve Blackson, yeye ndio alikuwa one of the cameramen na pia yeye ndio editor. Alafu kulikuwa na Ricky Beko, ule alikuwa cameraman, na kulikuwa na Shabo. So tushamit say, alafu of course Maza ndiye alitudesignia stage last minute. That's a whole other story. I hope tutabonga juu ya story za stage, but in the most diplomatic way ile tunaweza fanya.
Okay.
But hiyo siku on Monday tukasikizana vizuri kabisa. Tuko tunafaa kumeet Thursday, lakini since kuna event hapa kila siku, wacha tumeet on Saturday asubuhi saa 4 sharp tufanye sound test. Ira inaitwa Rapcha ikiwa hapo, nikadungia Dag Mtai, nikaambia Dag niaje tuna meet tukasikizana sisi wote 10 am. Yuge ira yeye inatuambia ati tufanye sound. Huko umenichokesha iga.
Eh?
Ulikuwa umenichokesha.
You guy, nilisahau hiyo story. Wacha nisikuenjoy.
Yeah.
Nilisahau hiyo story. Juu nilikuwa naenda kutoka hapo, niende nikatafute socks.
Hiyo 10.
Nilikuwa naenda ninyolewe and then nikatafute socks and then tukutane jioni.
Yeah.
Sasa vile ile yeye ananidungia nashindwa sound check tena. And then sasa niko hapo kwa kinyozi, hiyo raia inaniangalia, juu mimi ni mteja wake.
Ulichapwa shave hapo?
Eh? Nilirudi.
Ati niko na slippers. Ati naambia ati kuja, alikuwa
Yeah.
Nilirudi ikanichapa shape.
amesema niko na slipper.
Unajua hiyo raya pia haijui inaenda kufanya show.
Yeah.
Sio inauliza wako na haraka ya nini? Namwambia leo ni siku ya maana sana.
Yeah.
Unajua sasa kumwambia story mob. Sasa kumwambia story mob. So ilibidi nilikuwa nimesahau hiyo story ya sound check. So ilibidi niende kejani nivae njumu haraka haraka. Hata nilivaa tu njumu kama nimetoka.
Yeah.
Nilikuja tu vile nilikuwa.
Alafu kitu ingine jo ilikuwa inanipatia tension ni vile Israeli sema iko home, nikajua the only way atamake sound test ni nduthi, and that was not the day for nduthi. That was not the day for nduthi. Unacheki?
Oh, ulikuwa utambui nduthi?
Yeah, juu guy unajua hiyo
Yeah.
Eh?
time like wase kuna raya zili travel kutoka majuu, eh?
Eh.
Zinakuja kukuwatch. Unacheki? Hakuna vile tunaweza cancel hiyo show. Na nduthi, you guy, you are exposed when your body. So tunashindwa, how is the superstar of the show inabonga juu ya nduthi iko na
You guys, nilikuwa naambia hiyo raya.
At one time.
Nilikuwa naambia mtu wa nduthi. Usijaribu kunipeleka mbio, unajua?
Ulikam na nduthi?
Eh.
Yeah, hii asubuhi alikuja na,
Hiyo asubuhi.
Alikam na nduthi?
Eh.
yeah, that's the only way he was going to make time, to make it in time.
Eh.
Damn.
That's it.
Si nilikuja na nduthi. Si nilienda tu kejani na nikachukua nduthi, nikavaa viatu.
Yeah.
So nilikuwa nishaambia hiyo raya.
Yeah, but
Nikaambia leo ni siku ya maana sana kwangu, sawa? Kama uko na kisirani wewe ujue tu tunaenda polepole.
Yeah.
So tukakuja tu mdogo mpaka tao.
So kulikuwa na hiyo ya ira ya kukuja na nduthi. But then apart from that, sasa ndio ilifanya jioni huko nchini nilikuwa na insist jo. Nasema jo hii raya jo isijaribu hata kwenda karibu na nduthi. Kuja tu na cab, fike hapo unini.
Get cab, yes.
You girl ulinipigia simu mara ngapi jo?
So yeah, sina kwambia.
Niambie jo kwa cab, nakwambia tulia jo. Niko na mpaka dereva wa cab anashindwa ni nini?
Yeah. Yeah, because unajua kuna wase walifika mapema, kuna wase nimesahau majina zao wale walifika, there are people walifika mapema.
Eh?
Kuna msata alikuja around saa 9.
Yeah.
Alikuwa alikam akabaitiko, akapiga picha afu akasema jo narudi jo, narudi. Hii show nimekuwa nikingoja jo, dude of nari.
Yeah.
So ile jo na try kuimagine jo tuambie wase jo poleni, lakini the superstar of the day was on a motorcycle and right now he's at Kenyatta.
Hey, like, yeah. Yeah. That was around 4.
Yeah.
That was around 4 p.m.
Eh.
Juu nakumbuka uko like, hii raia isipotokea we are fucked.
Yeah.
Nakumbuka namwambia itabidi tuchape hizo jokes jo.
Instead of kurudishia watu do, tuko like, yeah.
So
But
nilikuwa na I think nilikuwa nasema like experience yangu na sasa hii raia ikipanda stage.
yeah.
Nakumbuka ukiniuliza kama Rapture ametoka huko juu, kulikuwa na lounge.
Yeah, yeah.
So I'm there like damn, na nakwambia Rapture, like Steve was the last act before hii raya.
Yeah.
So nimepanda huko juu, naenda kuface Rapture kumwambia you need to start making your way.
Yeah.
Sijui ende wapi. Of course walikuwa na Malcolm. Shout out to Malcolm. You guy nilikuwa nishaanza kushake jo.
Yeah.
Alafu pale down wasi wamejaa.
Kitu ingine ni crowd.
Yeah.
Naona hii crowd inangoja tu iraya.
Afu crowd.
Iraya.
Your crowd jo lazima. A shout out to everyone who
Wow.
Manze jo shout out crowd manze
showed up. That's the energy for a comedy show.
Yeah.
manze crowd ilinipatia psych. Unajua comedy inadai tu energy kama hiyo, you guys.
Yeah, jo.
So kila mtu mwenye alitokea manze, kama una watch na ulitokea manze, shukran sana
Yeah.
Mm.
because hata si mimi peke yangu pia ilipatia pia ama comedian wengine psych, MC Dag ilimpatia psych.
Na call it support.
Unajua
Yeah.
Yeah.
ni crowd ya comedy imekuja kujibamba. Unajua crowd ya comedy inakuja kujibamba.
Mm.
Yeah, tulikuwa na Doug backstage. Alafu Doug aliniambia like one of the most beautiful shows about beautiful things about this show is this crowd.
Yeah.
This crowd is just right. Like wase walikuja kucheka. Hakuna mse alikuja pale ka critic ama ka nini.
Ah.
Mm.
'Cause ikafanya wase waka relax. Alafu unajua the more watu wako that relax, the energy just flows.
Yeah. Yeah.
'Cause tukiruka kwa hii time hii Rael iliingia kwa stage, ikaruka joke fulani.
Mm-hmm.
Kuna joke alikuwa ameandikaga juu ya pandemic ya machokosh.
Mm.
Kairuka. Vile uliruka hiyo joke, alafu I don't know uliruka joke gani, kasema like hii raya jo ende kumaliza 40 minutes. Na hiyo time tulikuwa tumeleta na juu na Rapture, jo ngombe jo buda jo lazima umalize 1 hour.
Eh?
Mm.
Come rain come shine, lazima umalize. So you guys vile ulikuwa unaruka hizo jokes, lilikuwa na tension.
Eh. Eh.
Alafu sasa ukachapa ile joke ya Ruto.
Eh.
Ayo nikajua hii raya imego off script, so this helps.
Mm.
All the jokes ameruka, sisi umego off script. Hapa sasa we are getting content. Na hiyo set ya Ruto ilikuwa kali sana.
Mm. Yeah.
Hiyo set ya Ruto unajua ni vile juu tulikuwa tumediscuss hiyo story ya Uhuru, roads, vitu kama hizo.
Yeah. Mm.
And then Ruto of course vile
Yeah.
Mm. Mm.
atajichukulia road zake kama 5 6.
Yeah.
So si unajua vile kwa stage unaona raya zimechangamkia hii part, so unaona wacha niongeze kidogo nione.
Mm.
Yeah.
Wacha niongeze kidogo. Kuongeza kidogo niko na raya zinachangamka. Ah, sikabidi tuchangamke tu na raya za kawaida.
Sa mi niko huko juu jo, niko like
Yeah.
Eh.
yes, hii kitu inaenda kumaliza 1 hour.
Yeah.
Kwa sababu shida yangu ilikuwa 1 hour.
Yeah.
Alafu sasa hii raia ikaenda imeichapa, naona 1 hour imeisha, jo inaendelea jo.
Yeah.
Eh?
So niko zile za I was happy na pia yeah, so ilikuwa poa.
Eh, eh.
Kwa sababu jui I think ulichapa 1 hour 20 minutes.
Eh. 1 hour, yeah, 1 hour 30 minutes.
So it was
Yeah.
Ni 1 hour 30 minutes ama ni
1 hour 30.
Yeah.
20?
I think tuseme 20 something.
Eh.
Uh-huh.
1 hour 20 something, which was good.
Oh.
That was a beautiful.
Oh.
But kwa wase wata end up wakiwatch eventually, wata watch like 1 hour like any other part, ile nini, 'cause kuna zile vitu ngira yeko inachoma.
Oh. Ah.
You guys unajuaga hiyo my dude, lazima nikuambie hizo po zako za maji ziko zinanikatia jo, niko
Ah.
Mm.
hey you guy go back to, but niko najua
UK unajua nilikuwa nasahau lines.
Yeah.
nikusahau joke. Yeah.
Nilikuwa nasahau, lakini kitu poa nilikuwa nimeambia hii raya. Sasa hii raya ilikuwa imeweka ka.
Usiweke.
So unaenda hapo unaona MWK. Akunywa wapi? Lakini wale wasio wamezoea stories za stage walikuwa na mezea hii raya inaenda kuangalia script.
Yeah. Yeah.
Juu tukiwa pale juu, pale kwa hiyo lounge.
Mm.
Kuna raya iliniuliza, unaandika? Nikaambia mimi naandika tu topic.
Yeah.
So hakuna kitu ingine.
Mm.
Yeah.
Mm.
Juu ilikuwa inaniuliza, utaandika hizo jokes zote kwa hizo pepa? Nikamwambia zi. Hizi pepa, na ni two topics and then nikiona nitakumbuka.
Yeah, una need to topic alafu.
Mm.
So nilikuwa sometimes naenda na I forget. So inabidi niende nipige maji. Mpaka kuna raia ilikuwa inaniambia chapa waba.
Yeah, ndio cheki.
Yeah, it became part of the comedy.
Yeah, kuna hiyo raya. It became part of the comedy.
And that is why sasa ndio niliget see you had left, there was no glass involved.
Mm. Yeah.
But nikaona if he's going to be making hizo trips na nini, ata need a bit of time pale ndio aeke maji kwa wapi? Kwa glass.
Yeah, kwa glass. Yeah.
Yeah. So kaambia Raya, nikaambia Malcolm, just look for a glass right now.
Yeah.
Manze, unajua kwanza kulikuwa na chupa fulani hapo ya sports. Jo, ya maji.
Yeah.
Nikaambia raia toa hiyo chupa hapo.
Yeah, kosi transparent.
Si transparent.
Yeah.
Raya zinaweza fikiria hii raya kuna kitu inatumia hapo.
Yeah. Oh.
Oh.
Unajua mtu hawezi jua kama ni maji unakunywa.
Ama ni baba, yeah.
So kulikuwa na hiyo, alafu kwa wase wanashindwa kwa nini ilikuwa inabidi Rapture ende hivo, ni juu the stage itself was somehow a health hazard.
Mm. Mm.
Najua, and na hii tunasema respectfully to of course Nairobi Cinema, asanteni for the opportunity, but kuna a few repairs that have not been done. So kulikuwa na place tulikuwa tunaogopa Rapture anaweza anguka.
Yeah.
So because of that, that's why we had to make sure that this dude had to know where that spot is. Alafu tuweke nini script huko. So kulikuwa na hiyo time ya kunini. So for a recorded video that would be awkward. Najua if you are there, the energy is different from if you're watching at home.
So that's like something vile nasema hiyo 1 hour 20 minutes, one of the things ile tuta reduce ni hizo ma water breaks, tutajua vile tutazikata out.
Mm.
But yeah, but it was a great show.
Nilikuwa rada hiyo shimo, by the way. Nilikuwa naiangalia mbaya.
Mm. Yeah.
Nilikuwa naiangalia mbaya because unajua hizo ndio zile time unapataga unaweza kanyanga uteguke.
Yeah. Alafu uchome juu wase.
Uteguke alafu uchome.
Alafu unajua kuna ile uchungu ile huwezi endelea.
Kuna
Yeah.
Mm, mm.
uchungu ingine, you guy, ile ukiteguka kidogo, ukikanyaga vibaya uteguke kidogo.
Yeah.
Hauwezi endelea.
That's it.
So nilikuwa rada hiyo shimo vibaya sana.
Mm.
Nilikuwa nikimove hivi lazima kama unge notice ama kama utawatch DVD ama the link yenye utapata, utanotice nikimove nilikuwa na move hivi. Sikuwa naenda straight hivi. Nilikuwa nahepa hiyo shimo hivi juu ilikuwa shimo moja, lakini I hope wataitengeneza because Nairobi Cinema ni base poa, so I hope
Oh. Yeah, to hope. Ni whatever poa sana. The only thing tunaweza do ni kuapologize wase wako walikuwa juu, cause hiyo nini ya juu hauoni stage vizuri, nacheki. So apparently what should happen in such a situation ni mtu anafaa kuja na extra screens. Sasa wase wako juu wanafaa kukuwatch na screens instead of kunini.
Mm. Yeah.
So najua hizi vitu zote tuna learn.
Mm. Kwanza
Yeah.
Oh,
nani ndio alinichanua in the morning, but we couldn't have done anything.
tunafaa kuwa na screen zingine.
Dag aliniambia because walikuwa washafanya sound check ya nani, no, show ya Butita some few nini back.
Yeah.
So akaniambia sasa the only problem na hapa ukikaa, unless kama umekaa huko juu, the front seats unaona poa, hizo zingine maybe ukae huko nyuma kabisa, of which pia walibambika.
Yeah. Yeah, watu walibambika. Nilipata watu wamekalia hiyo ledge hivi.
Yeah.
Mi na fear yangu ya heights kabidi niangalie, nikanotice place wasa walikuwa wamekalia hawezi anguka. Ukinini kuna place ya kutembea.
Yeah, so maybe next time, yeah, nitajua.
Yeah. So
Ilikuwa fiti, you guy. Ilikuwa fiti manze. Jo, hiyo energy ya wasee ilikuwa fiti sana.
yeah.
Yeah. Now of course, nani, also shout out to Gaza King.
So
Like amna akasai cup crowd before.
yeah.
Yeah. Mm.
Yeah, so jana tu ndo nilikuwa na try kumchanua, hii inaweza patia se leakage ya vitu zingine. Nilikuwa na try kumchanua juu ya if you are a DJ and you ever go to a special recording, you should not play any music when the person is entering stage and when they are leaving stage because of copyright reasons, eh?
Mm-hmm. Oh, okay. Copyright, yeah?
So haufai kucheza ngoma yote.
Mm.
So ilibidi nimchanue juu hiyo story, at least ajue anao anajua going forward.
Mm. Yeah.
So that was that. But now tukirewind like a few, tukirewind like other things that happened apart from that day itself, ni the preparation vile ira ya kawaida inacheki tukibonga juu yake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Reason iko inanipatia attention ni this dude called Rapture, every time iko ina practice joke uko inaichapa different, nacheki. And for me iko inanipatia attention cause unajua joke ukichapa the same way, hata tuizoee, it's still kusaa zingine you get uko naichapa different, alafu unasahau the funniest part bit of it. 'Cause hata hii joke yako ya nini, hii joke ya kina Gige, kuna vitu bado uliruka jo. That's why ile time kini ya kina ni Gegi.
Ya kina Gidi gani? Oh, the gay couple.
Aki kina Gegi, the gay couple, kuna kitu uliruka kitu ya pandemic MWK uliruka. But sasa unajua still the fact that the show was still very funny.
Yeah.
That's why kile time nikiwa stage nikiambia raya, yes, muona Rapture, but this is 80%. Mpaka kuna raya zilikuwa zinaniuliza, ka hiyo ni 80%, 100 ni aje? Niko like, this dude just needs a few more stage shows, then watu wataget 100% where
Yeah.
Kabisa kabisa kabisa.
you just do nini. But ilikuwa dope.
Alafu unajua stage pia inataka, hata kama umepiga stage for so many years, lazima tu uizoee tena.
Yeah.
Upate show ya kwanza, ya pili. Of course, next year tunaweza piga podcast bado live, so
Mm-hmm.
Yeah.
tulishapiga podcast live sometimes. Ilikuwa ni last year ama?
Yeah, tulido 2022, yes.
2022.
So 2023
Oh.
Actually, December 16, 2022.
hatujafanya. Yeah. So this time we are going to do
Ilikuwa the same date.
Yeah.
hiyo Friday ilikuwa 16th, eh?
Yeah.
Yeah, so 16th imekuwa siku yetu. Okay. Na this time December, hiyo December ingine ya 2024 itakuwa December what?
Eh?
Because I do to the same.
Sunday.
To be honest, but kama ni
Itakuwa on Sunday.
Yeah, 16th itakuwa on Sunday.
nilipia inaweza kuwa Monday.
So tutado 15th. Basi tutado so I saw Raw N Uncut 4 ni December 15th, 2024.
Let's see.
So just prepare for it. Yeah, but
December 16th ni Monday.
yeah.
So maybe December 14th.
December 14th. Oh, Oh, 2020. Oh, 2024 ni leap year.
Juu ya so you songesha any day after March, after
There's that extra day.
Ah.
Feb inakuanga
Ah.
So try do December 14th. So December 14th, 2024 kuna Raw and Uncut 4.
4.
So you see, this time at least we know the date early.
Yeah.
Ile ingine tuko by August hatuko tunajua date.
September. Ah.
By September, yeah. So this time tunajua, tutaibook mapema.
By the way, unajua tulianza hata kufanya tizi, niseme tizi tu vizuri, too close.
Too close.
So vile tulipull off na hiyo crowd ilinisaidia kupata hiyo energy, ilikuwa poa sana.
6 weeks to.
But delivery ya stage unajua inatakanga time.
Yeah.
Inatakanga time. So this coming year na hope kila kitu itakuwa fiti. Tuna hope country itakuwa fiti pia tuweze kufanya shughuli.
Yeah. I think kila kitu itakuwa sawa. Kuna wasa wanauliza when they'll watch the actual show. Bado ina editiwa, alafu after it's edited, I think I was thinking two ideas, I don't know. But I was thinking one idea ni kufanya like a watch, kuwatch na wase maybe through Google Meets ama whatever. Tutajua vile tutaifanya. So we'll just watch with people all over. Alafu kutakuwa, of course, kabla watch itabidi kutoa watu wataweka kitu, 'cause alafu ingine nilikuwa nafikiria to do like a premiere pahali wase wakuja waiwatch on ground na sisi, most probably unseen. Tunaweza invite a few celebrities, alafu raya zisizo za kawaida wanaweza buy tikiti. Alafu yeah, alafu sasa ndio iende online sasa, unajua. So ikuwe na premiere date ya wase kuiwatch kwa like a theatre.
Yeah.
Hiyo theatre nafikiria ni unseen, just a small place, small intimate. Kukuwe na ile premiere ya online ama tunaweza mix hiyo ya stage na nini. So we are thinking all those are ideas ile tunaweza fanya. But also wataiwatch, wasa sikuwe na haraka, lakini watu wanajidanganya YouTube zizi bana. YouTube haezi lipia hiyo stand up bana, bado tujafika hizo numbers za mamilioni. There was too much work put in for this to kuwa kitu ya YouTube.
Yeah, to be on YouTube, so.
Alafu YouTube chukaga 40%. Anything that we get, YouTube takes 40%. Unajua hata kaa saizi tuambia wasee ati tuna charge watu through YouTube membership, eh? Inamaanisha hata kwa tuna charge, unajua, like tuseme msee ametoa $5, $2 inaendea YouTube. That's too much. Check it. So hiyo inamaanisha we'll have to use other platforms za payment za vitu kaa hizo for wasee kuiwatch. Si ati tuko greedy, but cause it has to make financial sense. Hii raia lazima itoke blocks, ndio ige.
Hey, you guys, tunataka kutoka block. Tunataka kutoka block teke teke. But hiyo pia itamotivate wasee kuja tu kuiona live so that ukuwe tu kama watu wengine. Hata ukiona DVD ni kukumbuka tu.
Yeah.
Kumbuka vile ilikuwa, but kuiona live. Tutajaribu kuwa na show fiti next year, you guys. Much, much better.
Alafu you guy, unajua lazima nikuulize, as a ghetto dude, do you get emotional, you guy? Because mi unajua I got emotional. I'll be honest, you guy.
You guy, niliget emotional tukimaliza, you guy.
Yeah.
Juu unajua nilikuwa nafaa kufanya story ya divorce. But nikaangalia time nikaona itakuwa too long.
Yeah, imeenda sana.
Unajua saa zingine watu huboeka ikiwa like 2 hours, ikiwa tu jokes zinaweza kuwa kali but umeenda sana.
Yeah, ikiwa too long. Yeah. Yeah.
So niliget emotional, you guy, because sikubonga hiyo nini, lakini nikasema ni vizuri because next time naweza get into details, you guy. Ya vile kandoa kalikuwa, you guy.
Yeah. Kuna hiyo nini. Yeah, 'cause you guy, mi niliget ile time raya juu ilianza kuchekesha wase, you guy, nilikuwa huko juu niko like, "This guy was dying, you guy." You guy, ilinibamba.
Hey, you guy, unajua mafans wa Iko Nini ni wa true sana. Lazima tuwapatie shout out because kwa kusupport Rapture Scientist, unajua pia wana support future stand up comedians because maybe hii inaweza inspire mavijana wengine wa come through Nairobi Cinema na theater zingine na wafanya mambo.
Yeah.
Yeah, so kama ulisupport, unajua una support pia the future generations za stand up comedy. Unajua hii style, you guys, tulianza tukiwa na wewe.
Yeah.
Kenya ilikuwa bado tukianza kitu kama 15 years ago bado ilikuwa haiko popular na bado mpaka sasa iko very
Yeah, hiyo time. Yeah. Saizi wasa wanaipush ni akina Dag. Yeah, but
Dag wanaipush of course, ulikuwa na Aman na Kisiangani.
yeah.
Hiyo jeshi ya Dag, Stand Up Collective wanaisukuma poa sana, lakini tunaweza taka ifike mahali penye tunaingia hall hizi za 10,000 people wame come through ama 5,000 people stand up.
Stand Up Collective, yeah. Yeah, imekam. Na ni stand up, pure stand up.
Yeah, na ni stand up. Yeah.
No, kusata ni kitu ilinifurahisha juu ya kuna huyu msee mmoja anaitwa Stanislaus Mwathi waga fan wa Iko Nini, fan wa the Weekend Update, and he did his analysis ya the show. And I remember one of the things alisema ni kitu ilimfurahisha, it was a pure stand up comedy, hakukuwa na ujinga ya kucheza ngoma katikati.
Yeah.
Because first of all, if you play music, and I say this respectfully to all the comedians who do that, you owe that musician money. Haufai kutumia music ya mtu ka joke ati sikia hii part, pay the nini. If you can't do the joke, don't do the joke.
Mm.
Unajua hivyo? The same way sisi tukibonga hapa juu ya vitu, hatutumiagi, tukibonga juu ya ngoma hatutumiagi the actual song itself, because unafaa kulipa huo artist cause amekusaidia kumake joke. It stops being a stand up, inakuwa ni vitu zingine.
Ni content, yes.
Alafu so hiyo ni kitu moja Stanislaus alisema. Stanislaus jua, alafu akatuchomea jo juu ya stage. Inakaa Stanislaus ajui what we went through. Na vile nimesema, tunaenda kuisema in the most diplomatic way possible.
Iseme you guys juu wewe ndo naifeel.
Yeah. So waswajue there's
Na Ian pia.
Yeah.
a whole budget that we ended up using on stage that was too much, yes.
Mm-hmm.
Ile siku tulienda kuangalia stage, tulinotice kuna vitu kadhaa zimeharibika, sindio?
Yeah.
So this was not a budget we had. And a big shout out still to Nairobi Cinema because the sound was perfect. Kuna other places, like I don't think Kenya there's a theater that's perfect. If you get this, you don't get this. The sound at Nairobi Cinema, hakuna mtu anaweza complain. Hata ikicheza ngoma jo, wasikia tu ile bass jo,
Hata ukiwa nje.
Mm.
ni safi sana. But sasa one of the things ile zina happen ni since hiyo place waga inachukuliwa na church sana, watu wa church wanaendaga pale kwa stage wanaruka, so inakaa in the process wakavunja ile part moja ilikuwa tunabonga juu yake, si ndio? Alafu pia juu I think auonyeshaga, 'cause it's still a cinema, movies are shown, so ile kitambaa ya white, ile kitambaa ya black waga lazima zirushwe juu, si ndio?
Mm.
So zikisharushwa juu, of course lazima ziteremshwe. So shida nilikuwa nayo ni vile tulienda on Monday, hakutuambia umse wa kuteremsha hizi vitu anafaa kulipwa, which makes sense because that's a dangerous job. Ukienda kuangusha hizo vitambaa juu, 'cause hiyo kitu ni distance, ukienda huko by mistake uslip, ni Yesu straight.
Mm.
Ni either Yesu ama wheelchair.
Is it 30 feet?
Yes,
Almost. It's almost 30 feet, yes.
Ni refu wewe.
yeah, ni two things, Yesu ama wheelchair.
Yeah. Mm. Mm. Yesu sana sana.
So of course, yes, so tuna understand. But sasa vile eventually tukaambiwa hii raya inaweza lipwa ikuje, so of course lazima tuinini.
Yeah.
But sasa in the meantime, kabla tujue ka hii raya inaweza kuja, we had to come up with a solution. Have like Rapture has to have some sort of background. So we started doing the thing. Tukadiscover chuma ni expensive Nairobi jo.
Chuma ni expe.
So tusha spend on chuma, tusha spend on vitambaa. Apart from vitambaa, kuna boy ilibidi aende huko Gikosh kutafuta vitambaa. Alafu boy akamake some executive decisions huko, akaamua kudu. So jua tunatrai kumdungia Eastleigh networks hazigoigi through, so we can't reach this dude. Nacheki. So Stanislaus, we wanted that stage to be whatever, because I think mseka Stanislaus maybe akitujaja na tujudge versus akina Mkuru, akina Njugush, wale yani washafanya this thing for so long. That's number one. Alafu in the process wako na wadhamini, but niko sure tukigo back to siku zao bila wadhamini, because you guys tukipata mdhamini jo tuna seti stage ya light, ni ma screens.
You guy tukipata wadhamini ni KICC, you guy.
Mm.
Yeah, jo.
Hakuna theater.
Mm.
Yeah.
You guy unakuja ukiwa huko nyuma kuna screen. Hata nakwambia tu na mic.
Yeah.
Si lazima unione sura jo. Kuna kampuni imelipia. You guy unajua kama kuna kampuni imelipia.
Yeah.
Unajua pia hizo ma screens na nini nini.
Melipia luku.
Yeah.
Unajua kuna raia kuja show, hizo vitu zinawa nice. Na ndio maana watu hupenda kuziweka hivyo madoido, ma screens, manini, unapata sound iko fiti.
Yeah.
Na hizo zote ni wadhamini you guy. Hizo ma screens I think ni very expensive. Sijui bei but najua tu ni expensive.
Yeah.
Hizo ma LEDs zinakuwa kwa stage najua.
Yeah, is it? Si niliuliza.
Nakumbuka ulikuwa umezitaja.
Yes, niliuliza.
Was it last week Monday?
Ulikuwa umeuliza bei?
Yeah.
Yes, niliuliza.
Ulikuwa umeuliza you guy?
Yeah, nikaambiwa, wakaniuliza, walisema ati ni aje wapi?
Zilikuwa ni six figures, eh?
Kenya Cinema.
Eh.
Okay, Nairobi Cinema.
Nairobi.
Mm.
Sasa hiyo screen ni 2500 per screen.
Mm.
Nikasikia hivyo jo, nikasmile like
Eh. Eh. Mm. Eh.
yes, we're doing this.
Eh.
Alafu hiyo Nairobi Cinema itahitaji 48 screens.
Eh.
You guys, nishafanya dhafu kwa kichwa yangu jo. Nikakuja 120,000. Nikasema eko nene.
Eh, kanene.
Hiyo haiwezekani jo. 120K kwa stage, so you get.
Eh? Ai, ai, ai. Eh?
Utatoka lini kwa block, you get?
Eh.
Hakuna.
Na unajua kama tuko na wadhamini hata mita tunaekea wasee stage yenye hawatakuja kusahau.
So yeah. Stage.
Lakini unajua tulikuwa tuseme iko nini, ilikuwa iko nini sponsored.
Kwa sisi wenyewe. Yes, madhamini walikuwa mafans na asanteni sana jo.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Lakini kitu moja lazima tuseme kwa mafans wote wako majuu, wale walituma representatives akina Okeno Moranga, of course mdhamini wetu nambari 1 Si unamjua tu.
Mm. Yeah.
Mm.
Yeah, jo. Nasema yes.
Blessed.
Blessed 112 alitu bless like more than 100, 112 times jo.
Thank you so much. More than 112, you guy. Na next year tukiwa na wadhamini, you guy, hiyo stage haitakuwa, because unajua stage pia ilikuwa imetusumbua sana.
Yes. Yeah. Kutakuwa na doido.
Sababu nakumbuka hata vile nilikamio 10, kuna time tulikuwa tuna debate kama tutoe hiyo curtain hapo. Unakumbuka?
Mm.
Ama tuiache.
Ama tuisare. Juu lakini sasa ile white pale nyuma pia ilikuwa inachoma
Iko
Uko inachoma
kiasi.
inachoma.
Eh?
mbaya.
Eh?
Alafu ndio nasema lazima to give a big shout out to Steve Blackson na Shabo au those two cameramen, kwa sababu ndio pia walifikiria ile idea ya kuweka zile, kulikuwa na lights nyuma yako, so zinatandika hiyo nini ya black, alafu kuna ile red iko inakaa poa sana, at least na macho hivi mtu akiangalia iko inakaa poa sana. So a big shout out to those dudes. It was a good day, it was a good day. But ilifika hiyo time sasa, so ira ya kuangusha curtains haiku, ilisema itakuwa hapo by saa 8.
Na hiyo raia ilikam kweli? Eventually ilikam?
Alikam.
Kuja huko ma 5 jo, alafu ilikuja jo kaina nuka jasho ingine jo.
Eh.
So jo inani engage na inani engage zile za staki, but ilifanya kazi yake.
Mm.
Alafu 'cause hiyo job ni dangerous, like hata hiyo do tulimchotea, siwezi complain juu yake.
Eh?
I feel like the only complaint tulikuwa nayo ni walituambia vitu mob sana last minute, alafu since ilikuwa our first time, but still they walitutreat vizuri.
Yeah.
So a big shout out to vile tumesema Nairobi Cinema, 'cause one of the things ile nilifurahia ni security ilikuwa top notch. Unajua wale mawochi walikuwa wapoa sana.
Mm.
Apart from mawochi, lazima tu shout out of course yo Audrey, Beryl, alafu iraya yetu iko na take care of sisi jo Eriko.
Eh.
Eriko alitake care of sisi vizuri. But kuna, so tulilearn a few things zile hatuwezi fanya last minute. So that was it. So Mr. Stanislaus, that was the reason, like we learned a few things last minute.
Asante Stanislaus.
But I still feel like even with those deficiencies and what, that was the right venue, because kile watu wajui ni when we started debating about a venue to do this thing, hii raya isiyo ya kawaida inaitwa Rapture ilikuwa inajidoubt, so ilikuwa nataka tufanye venue ndogo. Nakumbuka je?
Nilikuwa nataka venue ndogo because unajua hii guy bado hata nikienda kwa stage bado nilikuwa najidoubt sababu unajua
Mm.
Yeah, najua.
14 years nilikuwa nashindwa kaa bado naweza deliver hizo jokes. Unajua pia stage unajua iko tu na mambo zake.
Yeah.
Inakuanga unaweza kuwa unajua kwa stage ni skill kivyake na kwa comedian pia ni skill kivyake. So nilikuwa sijaenda kwa stage, you guy, for a long time. Unajua kwa hujaenda kwa stage for a long time, unaweza enda and then ulemewe.
Yeah.
So watu wengi wanga wanajaribu show kama hii ya Dag, Stand Up Collective, 10 20 minutes, and then unaona niko ready for the stage. Lakini mi sikuwa nimego through your process. Unajua tu, you guy, tulikuwa tu hapa hivi iko nini, tumepiga weekend update and then tukapanga stand. Vile tu tulifanya ya kwanza, tulifanya tu radio show.
Yeah. Kiraya.
Hey, hata ya kwanza ilikuwa tu ni Keraya radio show. Radio show tunaweza fanya stand up. Hakuna stage yote, lakini at least hiyo time nilikuwa naenda ma stage tofauti tofauti.
Yeah.
Mm. You know, yeah.
But ni fiti because mi naona hii path ya stand up ikifunguka itafungukia watu wengi sana ambao watakame up in the future.
Yeah. 'Cause even like one of the things naweza taka ihappen next year, na hizi I think ziko dependent on wadhamini, but niko nafikiria kaa kunaweza kuwa like an Iko Nini presents comedy night hosted by Rapture. So hiyo time si hatunachapa set yako ya Raw and Uncut, ile kitu unaweza chapa set ya vitu tu kadhaa, maybe ka divorce, vitu zile huku du kwa hii ingine. So za chapa hiyo story yako ya divorce, 'cause hiyo story ya divorce ilikuwa ya Raw and Uncut 1, so hakuna vile tunafaa kwenda nayo Raw Uncut 2, naelewa you get, tutakuwa ni kaa tumeidrag for too long.
Yeah.
So nafeel hiyo inaweza kuwa kali, alafu tukuwe na macomedians kadhaa hapa na pale, 'cause ile siku macomedians waliwakilisha jo.
Aliwakilisha.
Yeah,
Waliwakilisha kabisa, walinibamba.
Mm.
waliwakilisha.
Unajua nilikuwa hapo down, nilikuwa nawasikiza tu nikiwa hapo kwa stairs because hii Ryan unajua ilikuja kuniita. So Dag alikuwa anakam, of course X Domain alikuwa hapo. Nilikuwa nasikia tu nikiwa hapo nje, hapo kwa stairs hapo.
Yeah.
Because unajua Nairobi Cinema kitu ilinibamba, ukiwa pale kutoka kwa lounge unatoka niko unaingia tena tao,
Yeah. Yeah.
Oh.
and then kuna njia fulani inapitia.
Eh.
Yeah, ni poa 'cause hiyo time kitu funny na hiyo story ni nani alitupatia?
Oh, eh, eh.
I think ni wochi fulani. Kuna wochi tuliambush, tulimuuliza wanataka kutuambia ndio Rapture ingie stage lazima apitie crowd. Ndiye akasema, akatuuliza, kwani hamjafunguliwa lift? So apparently there's a lift. So tukamuuliza hiyo ni lift gani? Alafu akasema sawa kujeni.
So iraya inatupigisha round ingine ile sijui ilitupeleka wapi. Tukaenda hivyo, but tukamfuata tu, alafu tukateremka na yeye, tuka end up tukipita katikati ya crowd, alafu sasa ndio tukaenda tuka nini, akaenda akatuonyesha padlock, akakwambia hii itafunguliwa. Alafu sasa nikamwambia deal na X domain, so akaanza kufuatana na X mpaka hiyo story ka happen. But yeah, so at least uliweza kupitia through hiyo nini.
Na hiyo mlango.
Hey, but hiyo crowd ilikuwa real jo, like sira za iko nini
Hiyo crowd manzi ilikuwa real mbaya sana. Kama tunaweza pata crowds kama hizo kwa stand up comedy, you guy, in the next 3-4 years, Kenya itakuwa number 1 in Africa kwa
Iko itakuwa far.
Mm.
stand up comedy.
Yeah.
Because unajua Kenya ma stand up comedy na wa Kenya ni wafani sana.
Yeah.
Siwezi wa compare na wa UG, siwezi wa compare mpaka na wa Nigeria, siwezi wa compare mpaka na wa South Africa. Wale hufanya kizungu na pia wale hufanya Kiswahili.
Yeah.
Wote ni wa deadly. So tuna need tu hiyo direction na hiyo path. Kila kitu itakuwa fit. Unajua iko nini imeopen milango, because pia ma comedians watakuwa na look forward to.
Yeah.
Unaweza kama Rapcha anapiga special December, always unaweza kama upate opportunity ya kufanya mambo yako.
Yeah. Kunini, yeah, ku whatever. Alafu vile tunasema jo, this coming year tutatry kutafuta wadhamini wengine. Of course nyi mafans muendelee pia kwa wadhamini hivyo. Tuna juu yenyu Rapcha can talk about anything. Nachiki hiyo set ya nani, ya Ruto, kuna mdhamini anaweza kuwa na problem nayo, nacheki.
Yeah.
But since wadhamini ni raya za kawaida,
Mm.
ni anything goes.
Wakaimake row.
Yeah, wakaimake it raw.
Yeah. Yeah.
Yeah, so kuna hiyo, but hey, it was a beautiful experience, you guys. So you guys afterwards uliweza kulala ama ile furaha ulikuwa unatala alafu unasmile?
You guys, You guys, sasa sijakupigia kisanga. Nikienda mtaa, kuna event ingine ilikuwa ina happen.
Mm.
Yeah.
Nilikuwa natoka hapo around saa 6. Hiyo event ilikuwa Uhuru Park. You guy.
Oh, Nairobi Festival.
Sasa si niko ndani ya cab. Unajua ukiingia cab saa 6 usiku, tayari hiyo raia waga na uoga. Unaona
Yeah.
Mm.
tayari yeye mwenyewe kaderia kuna uo. Sasa kuenda kuvuka hapo.
Basi hiyo time uliingia na suti ama?
Nilikuwa na suti fiti, lakini hiyo raia bado, you guys unaelewa tu.
Okay. Inafikiria hiyo
Mm.
Unaelewa tu madingo wa Nairobi, inaweza kuwa.
unaweza kuwa uko na
So vile tulienda hivyo kuna machali walitoka kwa hiyo event. Sijui kama event ilikuwa I think hiyo event ilikuwa imeisha.
Mm.
Hawa sio walikuwa tu uko nani Uhuru Park wanaharibu haribu. So hiyo time tulifika hapo makarao walikuwa washaitwa. So tukaona jeshi inatoka nje, and then kulikuwa na cab zingine zilikuwa mbele yetu.
Yeah.
Ningetel tu vile ni kadogo ni kakab. You guys, raia zishakuja teke. Haziogopi barabara highway, jo zimeingia kwa road jo.
Mm.
Yeah.
You guy, hiyo raia yangu ilinipigisha U-turn. Mpaka nikashindwa, hey, ndakufa leo siku ya stand up ama nini?
Yeah.
Haikuniuliza, hoja kuna wale madere wa kabu kwa kuulizanga tuendelee kwenda. Alipiga tu U-turn, you guy. Kama amerudisha na saidi ya tao. So tuka have kutafuta njia nyingine. Na kulikuwa baka tear gas hiyo area.
Oh, okay.
Apparently hiyo siku kulikuwa na activities mob sana, because hata tukitoka hiyo time nikitoka saa 6, I think hiyo time ndio wasee walikuwa wanatoka ma KICC wapi, because tulipata watu wengi hapo nje ya City Hall, watu karibu so.
Oh, okay.
Walikuwa tu watu tu wanapiga tu maraundi tao, watu wana haraka ya kwenda home. So acha niseme hiyo saa to ilikuwa ni siku ya furaha kwa watu wengi sana. Si peke yetu, because Nairobi ilikuwa lively like the whole night.
Yeah.
Na ukipata Nairobi ikiwa lively unajua ni ngumu sana juu siku hizi watu wapati CBD.
Yeah, si ndio? 'Cause kulikuwa na events, like three main events: Nairobi Festival kuina happen Uhuru Park, A Crazy Kennar, KICC, Rapcha the Scientist, Nairobi Cinema.
Mm.
And all three events were successful. It shows you there is enough for everyone.
Yeah.
I think tunafaa kuacha hii mentality ya there is not enough for everyone.
Yeah.
There was enough for everyone. So but you get nini, because mi unajua hiyo siku after stand up iishe jo, kuna time nilikuwa najipata tu nimekaa chini jo na smile, niko like, "Yeah man, yeah."
Mm. Mm.
So unataka kunidanganya au kufeel hivyo? Like hakuna time ulikuwa na najipata tu na smile tuko?
Nilifeel hivyo you guy. Nilifeel hivyo you guy. Nilifurahi sana vile nienda home. Hata sikulala mapema. Zi. Juu nilipata raya zangu zishalala. Nilikuwa nimeambia raya zangu ziningoje. Lakini niliziambia ndakam nazo next time, because hata hao walikuwa wanajua hii raya inaenda kupiga show. Of course hawezi wana stand up.
Zi wanasaiona, I think wanafaa kuwa old enough kuelewa ngono happen. I think su protect watoi wetu too much from the realities of life, eh? So wanafaa tu kujua, si wewe mwenyewe ulisema tayari usha havigi sex talk now. So I think hata maybe that would be the day To make ile joke yako ya sex talk, 'cause hiyo conversation yako ya sex talk na watu yako waga funny, funny as hell.
Mm. Mm.
So I feel like yo,
Inakwanga tunaitwa the modern families, ama si ndio? Si ndio the modern family?
yeah.
Because maparo zetu hawaku have your talk na sisi. Si tuli have your talk na mabeshte chuo. Mi nakumbuka raya za kwanza kuniambia about sex walikuwa na wasee chuo. Na raya za standard 8, si tukiwa kitu ka standard 6. Hizo ndio zilikuwa raya za nini, but si ni ka modern family, you guy.
Yeah.
So nimewaambia wanajua jua, but sasa wakiona sasa mbuyu wao wakijoke about sex, wanaweza shindwa hii raya. Kumbe this is, eh?
Yeah, si huko ndio walitoka.
Kumbe this is a dirty raya.
Huko ndio
Huko ndio walitoka.
Eh?
'Cause ina ni remind nikiwa mtoi.
Eh.
Yeah.
Sijaisahau nikiwa mtoi kuna raya fulani.
Eh?
Sijaisahau mpaka leo. Ilikuwa na this very rare Kikuyu name.
Mm.
Gamau.
Mm.
Ngamau.
Mm.
It's a very rare name, si ndio? I don't find it everywhere.
It's very rare. I only know one.
Mm.
Yes, you see, it's a rare name.
Yeah. Yeah.
So nakumbuka kuna hii time hiyo raya ishakam, iko like, unajua buda yako na madhako fanya tabia mbaya. Tulishikana mashati jo. Ni gani hizi jo? Tulishikana jo buda jo. Usilete za hiyo siku ya kuwa za ovyo, lakini kwa jo wewe sinikosee heshima. Iko like, hey, buda yako na madhako fanya ulikuja hapa juu ya tabia mbaya. You can chiki. So but that's hiyo ndio reality ya life that art hii watakam walan like nini. Yeah, so you guy, hiyo siku ilikuwa hivyo.
Mm.
Alafu one thing pia lazima tu shout out jo mafamilia jo.
Nilifurahi, you guy. Mm. Mm.
Wewe unajua kuweza kuleta family.
Mm. Yeah.
Ila yeye jo ilileta the whole village, you guy.
Mm.
Thank you for that jo, 'cause
Yeah.
Eh, nilimitu wote.
bro wako alikuja na wife wake, wife wako pia alikam, sister wako alikam, sister wako alikam na Hazizi alikam tu.
Yeah, bro yangu wife yake. Yeah. Yes. Yeah, has yake ya kumake because he was flying back to Mombasa.
Yeah. Yeah.
Yeah, so but pia wife alitokea. Yeah, bro na nani.
Mm.
Na nakumbuka hata afterwards nakumbuka sasa ndio walikuwa waniambia, ulikuwa unauliza like how was the show?
Yeah.
Nasema iko poa, nawaambia nyinyi msinidanganye kwa sababu ukimdanganya bro yako amekosa job.
Yeah. Yeah.
Ah.
Ati mkuwe honest na mimi. So walisema like, hey, Mafa alikuwa anajishuku but sisi tulienjoy.
Yeah, lazima tukue honest, eh.
Na walibambika sana
'Cause
Mm.
anyway.
wasa wanashindwa kwa nini kwa nashinda nikiuliza kila mtu hiyo swali ni hii raya naijua show ilikuwa kali hivi, nilikuwa na wasa
Yeah.
Mm.
wakicheka, but I knew this dude can take it here.
Yeah. Yeah.
Yeah, definitely.
So I'm always wondering like, is there anyone else who knows he can take it to the next level?
Mm.
Yeah.
Mpaka kitu ilinibamba ni baadaye kuna group fulani inakuwaga ya rap, ya hip hop.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Kuna raya moja iliandika Timu Wafa alituambia that's not Rapture at 100%. So what is Rapture at 100%?
Mm.
I don't want to know.
Mm. Mm.
Acheki. So it was a beautiful thing. So yeah, nini mimi on my side ni wife na sister yake walikuja, alafu sasa mabeste wa wife karibu wote.
Mm-hmm. Sistake. Mm-hmm. Yeah.
Mm.
Wale wake wa from day one.
There was yeah.
I know some niliwaona hapo. It was good.
So ilikuwa
Mm.
Yeah.
it was a beautiful thing. Alafu pia kitu moja ilinibamba na event yetu jo,
Mm.
Mm-hmm.
mademu alikuja jo.
Mm.
Walitokea jo.
Madem hata kuna dem alinipita nikiwa hapo nje. Sijui kama naweza mkumbuka, but alikuwa na nywele fupi.
Mm-hmm.
I think pia ameipiga dye kidogo na alikuwa na hoodie ama jumper ya
Mm. Mm.
Oh.
either red ama orange.
Mm-hmm.
Okay.
Nilikuwa nimekaa tu hapo nje, akapita akarudi tena.
Mm.
Akaniambia, "Wewe ni Rapture, nakuja event yako uko nani?" Because nikiwa pale sina kwambia nilikuwa nakaa nikaa siko Nairobi Cinema. Ukiwa kwa hiyo corridor because ni mashops. Nikamwambia, mimi niko backstage. Anajua niko backstage.
Yeah. I think there's one as a shout out anaitwa Miss Kaigai.
That was a good. Yes.
Yeah.
I met her. Do you know that I met Kaigai?
Yeah.
Na sikuwa najua ni yeye.
Mm.
So jo baadaye
Yeah, hata mimi sikuwa najua
Mm.
yeye ndiye ananiambia like, Alafu pia ni Hivi, inakuwaga ni Hivi.
yeah. Hivi Kagoe.
Yeah.
Yeah, nakumbuka akiingia kwa like, yeah.
Yeah, pia alikuwa, yeah, lakini nakumbuka 'cause alijiintroduce ka hivi.
Yeah.
Nakumbuka ilikuwa clearly.
No, yeah, Girl Dems pia alikuwa kibao.
Yeah.
'Cause hata kuna nye, of course kuna nye alikuwa na make nani jealous kiasi. 'Cause unajua sasa wasee wajui wife.
Yeah.
Kuna place wife alikuwa amekaa akinitegea tumade. I think your time ulikuwa tuna sasa ndio tuna transfer sound na nini. Kuna wengine wananiita backstage ama selfie, wako like oh God, kumbe fans zake
Wife anashindwa ni gani hii?
Wewe.
pia hazikuangi scripted. But nilikuwa nalibamba, nilikuwa
Yeah.
Ay, ay, ay.
na mshow like damn, I didn't know we also got, cause wase kuna wase wenye nasemanga like hata tukiangalia statistics
Mm.
Yeah.
Mm.
unaona maybe we focus on Ile percentage big sana tunaona.
Yeah, dudes.
Tunasahau even for the hiyo threshold tuko nayo like 80,000 plus. Wale madem wako hapo ni die hard.
Yeah.
Most of them, na si ati kuna click, kuna madem aliletwa kaka huko juu. By the way, nika explainia huko nyuma mkikaa, nikawaapologizia.
Yeah.
Nikawaambia like kama mnakaa hapa, mkae hapa mbele. But sasa kama mnakaa huko nyuma, you just have to bear with us. Msikize sound na muone Rapture from afar.
Yeah.
Iko like sisi ni Iko Nini, si tutakalia hapa. Hao ndio uliget.
Yeah.
Hao ndio uliget wamekaa,
Yeah. Nilipata wakihang hivo.
Yeah.
walikalia hiyo nini.
Na ni mademu wa true sana, ni mademu
Yeah.
Alafu akasema si tutakaa hapa.
wa true sana. Kuna wengi tulimit nao walikam hapo backstage.
Yeah.
Lazima pia ni shout out tu demu wa Ghana Pika alikam pia backstage.
Yeah.
Oh, swe.
Anaitwa Suo Wino, yeah.
Su. Su.
Alikam by the
Suwawino.
You know.
way. Suo Wino akakam, alikuwa amekam pia na jeshi yake of course. So kila mtu mwenye alikam through manze jo, asante sana.
Ilikuwa real sana. Yeah. Kitu ilinibamba tu ilikuwa sausage fest.
Tukidu next.
Unajua?
Haikuwa, yeah.
Cause nini, unajua sausage fest inakuwaga haina future. Unajua as long as madem wako, that show has a future.
Yeah.
Ikiwa tu ni dudes, you guy ni tricky bana. Dudes unajua waga.
That is a tricky affair. Yeah.
Yeah, but pia lazima to shout out some dudes that showed up wale tulikuwa tuna meet for the first time. Simple Simon.
Yeah.
Yeah, Simple Simon na Mr. Barrington Levy aka Victor Vector.
Victor Vector.
Yeah, Raya Johnny Barrington. Yeah, jo. Just try ni ule msee ni Barrington Levy kabisa.
Yeah.
Alafu nani tena tulimit self-made of course.
Self-made. Yeah.
Huo ni day one wetu. Guy Daktari Mchapo alikuwa pale. Tunamchapa interview, anashinda akifanya kidole hivi.
Manze hii Raeli nionyesha.
You guy lazima uchape, lazima tuende prostate.
Hiyo prostate.
Nikwambie kwa nini? You guy usiende juu yako, enda juu ya Raw N Uncut 4. Si ndio?
Yeah. Yeah.
Enda tu juu ya Raw N Uncut 4. You guy utapata content cause shida ni you guy hakuna otherwise.
You guy kidole kwa guy kidole kwa haga you guy.
Unajua hiyo ni better than kifo. So lazima uchague, si ndio?
Of course.
Either hiyo ama si ni yeye ufiti mpaka niko naangalia kidole raya.
Na wanakuonesha kile raha yenye taku nini ama ni rando. You guy jo, eh?
You guy kidole raya si nono.
Eh?
Oh, juu, juu.
Yeah, jo niko naona. Yeah, jo. Shida ni hii time.
Ningekuwa ni raya welding juu.
Eh.
Yeah, jo.
Jo, inaweza kuwa ni raha imebeba bonge la kidole.
Yeah, jo.
Ingekuwa like,
Niko naangalia kidole yake anashinda akifanya hivi kwa hivi.
Eh? Eh.
Yeah. Kwa zile, okay. Hiyo ndio itaenda pale.
Eh, ai.
Pale, yeah. So
Hiyo kitu hushtua lakini.
Yeah.
but we try kuimagine content tutapata for Raw N Uncut 4 tukienda hiyo kitu.
Si mi peke yangu. Mm. Eh,
Kusahau nitakuwa hapo. Hii raya ndio unajua kwake ni it's 50-50 if you want ama you don't want, because you are
Hiyo na kufanya
Aliniambia ati
under 40.
ile time ingine?
hatukuenda.
Oh, hukuenda you guy?
Hatukuishia, si last minute nyi wote
Oh.
Hatukuishia.
mli pull out.
Kwanza wewe ndio ulikuwa wa kwanza kukataa.
Oh.
Yeah.
You guy, mi nilikataa.
Ukatuluzisha moral.
Nilikataa because nilianza kupiga juu nilikuwa at first kuna mahali tulikuwa tumeenda kupimwa.
Alafu unajua
Wakasema unaweza dungwa shindano udoze ukose kusikia. Nikamwambia hiyo ndio even more risky. Because saa hii kama nimedoze hivyo na raia inanikula mafinga. What if aseme hii raia imedoze? He's asleep.
Let me use the big one. Yes.
Yeah, let me test it full.
Wacha ni test.
Yeah.
Let me go full throttle.
And then sasa ukiamka unamuuliza kwani? Nakwambia hiyo ni kidole tu. Unashindwa ni aje?
Hii kidole hii.
Naangalia his hands are clean.
Jo.
Yeah.
Uko like, your hands are clean.
Alafu
Nani?
No gloves anywhere.
za akasema tena kuna
No glove.
But there's a used condom.
There's a single glove, eh?
Yeah.
Okay.
Oh shit. Yeah.
Okay.
But nilimwambia mi nikifanyia hiyo nataka tu kuwa macho jo. Naangalia tu kioni juu vile kunaenda.
Yeah.
So ndaenda hii ya 2024.
Yeah, I think 2024 tunafaa kuishia hivyo. Itakupatia content yani.
Because unajua pia tunafaa tuchanue raya za kawaida. Si ni important sana kwa mwanaume.
Ni important sana. Alafu kwanza kwa mseka wewe you guy. Wewe uko more at risk saa hizi juu hakuna kadem constant. Because wanasemaga for a man to be safe unafaa kuwa na 21 ejaculations kila mwezi jo.
Eish.
21 kila mwezi. So you guy inamaanisha time dem hajapatikana, you guy lazima unyonge jo. Lazima unyonge tumbili jo.
Yeah. Like, as in, tutaishikanisha.
Uko tu pale. Alafu unajua hakuna kitu waga tension kaa kunyonga tumbili ukiwa over 40 jo. Unajua unaonanga like where have I reached here?
Yeah. So I
I'm
Alafu
think
doing it for health.
unajua blunder ni?
for him, if you remain single, because the whole of last year hatukusikia mpoa wako anyway.
Yeah.
So if you remain single, tutakuwa tuna attach Je, umejichapa kwa mental health awareness?
Yeah.
Kwa like tuambie jo.
Yeah, you got. Yeah, 'cause hiyo ndo reason fanyaga mabuda
Yeah.
Eh?
wengi wend up na wakiwa na hiyo prostate
Eh.
Yeah.
waga, 'cause vile sufikaga level fulani tuna retire from ngono, sindio?
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Hatuichapani vile tunachapana.
Mm.
Alafu apart from that unapataga maybe mtu amepoteza mpenzi, pata buda fulani maybe alipoteza mpenzi at 42,
Mm. Mm.
Mm.
afu 42, sasa mimi siwezi shiriki tena.
Mm.
Mm.
Unajua huwezi shiriki jo, prostate iko pale, iko jo ira kuzainyongagi jo.
Eh.
Mm.
Kwa society imekaa mkasikiza seka kina America, so it's an addiction.
Mm. Mm.
It's something that can save you.
Mm.
Yeah.
Hakuna kitu yote nini. So nafaa kuwa na 21 nini jo per month. So niko naangalia kidole jo ya nani jo, niko na ira ya hizi tuuliza.
Mm. Ya hiyo nalinionyesha hiyo raya.
Yeah, haijanona jo.
Mm.
Si ni ile raya ilikuwa imekaa hapo nje.
Yeah.
Kaniambia hiyo ndio raya ya prostate. Nikaiangalia jo. Nikaona kuna kazi zingine riski mbaya.
Yeah. Yeah.
Yeah, 'cause ingekuwa tinini, 'cause hizo raya tusiende hata mbali, ingekuwa jua tables have been turned, daktari ni Simple Simon.
Mm. Eh.
Oh, hey, hey, hey. Ila jo tulisalimiana jo, niko na hiyo mkono jo, niko like hii ni raya jo ikikuja pale hivi hey, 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 hey.
Yeah.
Ama daktari ni Barrington Levy, Victor Vector.
Eh.
Ni raya zimeunga jo.
Zi nini na nini mse.
Alafu raya zangu hazikukam you guy.
Mm.
Wale wasee wa kutoka Githare hawakukam.
Yeah, I know it's okay, it's okay.
Akina Hardface.
We get.
Mm.
Hiyo raya moja I think iko na ma problem zake personal.
Mm.
Kama siku zile nilikuwanga nazo, ile time nilikuwa naniita.
Yeah.
Yeah.
Hii raya ingine pia iko na ma problems, anataka ku fly out, you guy, akatafute ujanja nje ya Kenya. I think anafaa kwenda Qatar.
Okay. Okay.
So nilimuelewa tu juu alikuwa ananiambia alikuwa na mashughuli zake. So hizo ni raya mbili, but nini yenyewe ikitoka, video yenyewe ikitoka ndawasambazia because ni raya.
Hey, but uliwa represent in the right way. Najua that's the main thing. Uliwa show love.
Mm.
Hiyo twist ya nini, hiyo joke wasee itabidi ngojeni mnunue special yenyewe, but hiyo vile ulichapa hiyo joke ya hard face, vile ulichange ilikuwa kali sana.
Mm.
That was a, yeah.
Oh, hard face. Hard face by the way.
Your ending ilikuwa dope. A very good ending.
Yeah. Mm.
Yeah.
Mm.
Hard face ni kitu fit by the way.
Pia
Hata itambamba.
Pia I think tukiingia hapo like pia hata ile joke ya social distance ilikuwa kali sana.
Yeah, ilikuwa kali. Ilikuwa kali. Yeah.
And even zenye zile joke sikuwa nafikiria zitanini, even pia joke ya Uhuru pia raya zili.
Yeah, zilishika se. Yeah,
Zili.
Yeah, 'cause every time nilikuwa naingia hapo nilikuwa naisha mbaya mpaka wase waniangalia like, hey dude, when were you're not part of these guys.
zile.
I've heard them over and over, but the delivery as in hapo
Yeah. Yeah, but this dude is nini. Ikoza vile ilikosea. Ige vile ilikosea heshima nini? Inaitwa the first family.
first five.
Wakiwa pale kwa ndai. Ilikuwa funny sana.
You guy unajua nilikuwa naona nini? Sijui unajua raya za Kenya ni zile raya za kawaida.
Yeah.
Kuna of course kuna wase watajam na vitu kaa hizo, si unajua tu.
Mm.
Hakukosangi.
I think saizi Ruto anachoma design. Hata wakale itabidi wamcheke jo.
Mm.
Anachoma. Bado watamvotia when it's time to vote, but kuna level
But wata understand kuna vile anajichomea. Anajichomea na pia anatuchomea pia.
anajichomea.
Tuseme tu sisi wote kama wa Kenya. So I think ilikuwa fiti because wase wali respond poa.
Yeah.
Mm.
Wase wali respond fiti sana na hiyo story. So ilikuwa tu poa as in, mi nasema tu asante kwa watu wote wa Iko Nini.
Yeah.
Waja tuendelee tu kupush hizo nini. Pia podcast you guy tuipeleke on the road you guy.
Mm.
Tunaweza.
Yeah, next year lazima
Yeah.
Huh?
tufanye podcast on the road.
Mm.
Sio ni kitu ile tunashindwa when to do it. Wasa wanaweza tuambia. Kuna niko nabonga na mse wa Muk. Mse wa Muk anasema tuifanye by March. Niko naambia March is too soon.
Yeah.
But ananiambia tusifanye Easter. At Easter apparently inakuwaga chaotic, haikuwagi time poa for events. Then so the only time inakuwa left ni hapo June. So tunaweza ifanya June, alafu December tufanye
Mm.
Raw Wine and Cut 4. So I think next year itaend up tukimedo two events mbili, but ingekuwa up to me tungedo events tatu.
Yeah. Mm.
But
Because unajua hizi raya za Iko Nini zina deserve show moja yenye tunaweza kuwa tunakula tu break kwanza, Gaza na wachezea ngoma hapo and then tunarudi.
A lot.
hey, yeah.
Yeah.
Because unajua ni fan base moja fit sana yenye imechangamka, na I think time ni right pia kuanza kufanya hizi
Mm.
Yeah, my live events.
Mm.
because unaona kama wewe vile unaendaga live na oh, every Friday.
Yeah.
Inaweza kuwa tu experience poa pia kwa stage because bado ni live.
Yeah, bado ni live. Yeah.
So raia inadungwa mic pia na iko nene huko.
Mm.
Sasa hii ilikuwa nini? But tuko tunadu hii like analysis.
Of course, yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kuna kitu nataka kusema?
Na unaweza bonga tu.
Yeah, because nilikuwa naambia sasa kuna do hii analysis pia as a thank you to The people.
Mm.
Machiki mpaka phone ya ira isiyo ya kawaida.
Mm. Ni mdhama.
Yeah. So tuko tunadu hii analysis ya whatever happened last week. Also just to say thank you, najua, to the different people wale walisupport in one way or another. Kuna wase from Australia, tuko na mse kama Ndovu Nikuu Jogu, tunajua tu vile tumesema US tuko na kina Okeno Muranga, tuko na Blessed 112, kina Victor Vector, Simple Saimo, unacheki like Mobek.
Yeah.
Alafu kuna hizi raya za kawaida from ground, kuna hizi raya zinaweza kuwaga like zinatusaidiaga sana. Kuna Brian K, Kush Muhoreri na nani tena, na Anthony Nyaga.
Anthony.
Asanteni, asanteni sana.
Yeah.
So yeah, ilikuwa like, and everyone who attended jo, like jua hata kama tujakutaja jo, jua.
Hata Sharik pia mcheki hapo.
Yeah. Sharik alikuwa, I think Sharik
Yeah, Sharik alikaa.
Oh,
Sharik alikaa.
alijintroduce.
Sharik manzi wa Ghana ni show love kwa Instagram.
Yeah, Sharik.
Oh yeah, Sharik
Yeah.
Big up Sharik.
Harib.
Mm.
Yeah, waga real dude, real dude.
Yeah.
Mm.
Yes, I think I met Sharik. Yes.
And of course pia Didis pia alikuja hata kama ilikuwa last minute.
Waga na nasahau. Yeah, Didis walikam waka provide chakula. So yeah, ilikuwa event poa. Kwa of course hata watch ama watchi, the cleaners, everyone ule alitusupport kuifikisha to the next level. Asanteni, sindio?
Yeah.
Yeah, so as soon as imetokea on kisha editiwa, tukishaona iko tayari wewe kuiona utaiona. But yeah, this was a thank you, man. This couldn't have happened without you.
Yeah, without you and you and you.
Yeah, mpaka unajua. Yes, kuzimenikumbusha unaonga for a very long time
Yeah.
Mm.
tuko tunaanzanga show kama kawaida, lazima tukuremind Rapture the
Ah, manze,
Scientist.
Scientist, Raw N Uncut 3.
hata nilikuwa nafikiria sasa utaanza hivyo.
Yeah. Oh, alikuwa ameniambia, Rapture alikuwa ameniambia ati nikuchanue tukianza tuko like kama kawaida tukukumbusha.
Yes. Kama kawaida. Yes, because it's so funny, like
Yeah,
Eh,
when we started saying that, the show was 3 months away.
yeah.
Then ikatoka from 3 months away to time mimi sasa na Ian tunabonga juu ya show and it's hours away.
Yeah.
And as this dude was saying, he can't even sleep because it's hours away, na tunajua lazima tuamke mapema tuishie.
Yeah.
Alafu kwanza hiyo ni another thing ile nilifind ikiwa very interesting juu ya events. So siku tukitoka, na vile tulikuwa tumeambiana tutameet, tufanye kila kitu, alafu we separate, alafu
Yeah, two. Yeah.
Mm.
we come and we meet 10 at 5:30. Unaona hiyo shit?
Yeah.
Mm.
You guys siwahi jidanganya.
Mm.
Mi tukitoka nakunga nikiambia like my nephew alikuwa anafaa kubeba ile backup hard disk, eh? So nakunga nikimuuliza, "Umebeba?" Yuko eh. Alafu nilikuwa nataka kumwambia si urudishe tu, 'cause tutarudi.
Mm.
Afadhali tuende.
Mm.
Hakuna kitu ya kurudi. Vile tulienda pale asubuhi, I think tulikuwa tunafika hapo saa ngapi?
Mm. Mm.
Tulifika 10.
10.
Tulifika, oh, some minutes to 10.
The next time ilifika hapa ilikuwa 1:30, 1:30 am.
Mm. Mm.
Yeah. So ilikuwa nini? Alafu sasa ikafika jo ni time ya kucopy hizo vitu jo.
Mm. Mm.
Shooting in 4K is fun till it's time to copy hizo files.
To transfer, yeah. Mm.
Unaona pale jo ni 200 GB.
Mm. Mm.
I think ilikuwa kitu kama 240. So uko na cards nne.
Mm.
Hii card moja inasema 240 GB, kuna zile cards zinasema like 180, alafu card ingine inasema maybe 216, alafu unaiweka inakuandikia 2 hours remaining, alafu sau ni 4.
Mm. Mm.
So ufiti the first guy, I don't know how vile alirekodi yake, but vile tulimaliza by hiyo time tunatoka huko masaa 6, I think pia yake ilichukua 2 hours, alikuwa sha copy the first nini. But sasa kulikuwa na hizi 3 cameras, alafu hizo 3 cameras hiyo time tunajua zikipotea ama kitu ihappen hakuna kitu tutaiambia asi. Ni kaa Raw N Uncut 1.
Mm.
So kasi kulikuwa na Raw N Uncut 1 wako na iko wapi?
Yeah.
Mm.
Hakuna copy. Wacheki. So ilikuwa lazima jo. So you get me, nilijipata jo niko hapa.
Saa 7 usiku.
You get, nilikuwa naenda kudoze 6.
Mm. Mm. Mm.
6 ndio naenda kudoze, na si ati juu nimemaliza, ni juu nimeacha hizi zingine zikicopy.
Mm. Eh.
Alafu najua time yote niko na tension, niko like, what if kitu happen hizi vitu kabla zikopi?
Mm.
Kuambia era.
Na sasa ushafikisha kejani.
Yeah.
Yeah.
You guy, hiyo time saa 2 asubuhi nishaamka.
Eh? Eh.
Kumbuka nililala saa 12.
Mm.
Nikateremka huko chini.
Mm.
Alafu sasa nikapata ishamaliza. Kumbe kuna vile usiku unajua vile mtu waga amechoka. So kuna nini moja nikicopy inaitwa like one of the files, nikizicopy si copy zote. So I left like 20 files, short files. So ndio mse mwingine akanotice, iko like huo saa mse anaitwa Steve, iko like hapa kuna vitu hazijakopiwa, so akazikopi. So si now we made, kumbuka kuna the original cards, eh?
Yeah.
Now we've copied to our hard disk.
Mm.
But hii hard disk pia did the editing hard disk. We need another copy just in case something happens. So now ikabidi sana kuzitransfer from hiyo to hiyo. But sasa kitu interesting, kuna ki hard disk moga nayo waga na idharau, ni hard disk ya gaming.
Mm.
So waga na idharau design kusnizi za kupower. Unaona ile hard disk yangu ya movie ya kitambo lazima iweke kwa power.
Mm.
Toshiba ile nini, yeah.
Yuga hiki kikitu jo kina kopigi at 5 GB per second.
Mm.
Hiyo ni maximum speed yake. So unajua nikikopi to hizi other hard disks, kumbe originally I should have just copied to this motherfucker because it goes at the highest speed. Sasa but I think bado ingeleta difference cause nini. But sasa nini, sasa tukaanza kucopy from hii hard disk ya the ile ya editing, ile ina transfer at 1 GB to hii hard disk ya 5 GB. So hiyo ilikuwa inaenda at 1 GB per second. So ilisaidia kunini kwa sasa ina reduce your time ikue kidogo. So that's how that happened. But yeah, so it was a great, great, great experience. Vile tumesema, asanteni kwa kila mtu who made it possible. And yeah, tupatane next year. Now of course vile susemaga, tell a friend to tell a friend too.
Yeah.
Kama uliattend the show, make sure you tell a friend to tell a friend. After the show comes out, we'll see if we'll do, I think we'll do like a live screening for people. Tutajua vile tutashare hiyo link. Alafu apart from doing the live screening, I think another thing that we'll do is we'll do maybe a premiere at Unseen. I think Unseen ni place poa sana ya kuwatch vitu. Wasonza kama hapo premiere, alafu I have a quick Q&A with Dude of Nare, si ndio?
Mm.
Yes, and we just nini, and then yeah, we'll have two events next year. We'll have Iko Nini Podcast live on stage. Alafu we'll also have Raw N Uncut 4, si ndio?
Yeah.
Yes, definitely.
Alafu this time Raw N Uncut 4, this dude kuja na ile tension, cause kimoja raya zijue hii show ilichukua 6 weeks of practice, ingine inaenda kuchukua 52 weeks, so it's going to be
Mm. Mm. Yeah. So hii ingine itakuwa tighter kabisa.
Yeah.
Mm.
Cause hii raya unakunga tuko nafaa kudo hii show ilikuwa ni August. August sha, hey, buda jo, hey, hey. Which tunaelewa.
Manze. Manze unajua pia comeback inakuwaga ngumu you guy.
Yeah.
Comeback ya kitu yoyote, music, acting, hata sports inakuwaga ngumu.
Yeah.
At some point alikuwa amesettle for nini?
So
Theater fulani iko na 120 guys.
Yeah.
Yes, zile time za first, of course tulienda naye KNT because we had the date.
Oh.
Juu nakumbuka hiyo time ndio nikuuliza, nauliza about which date? Ukaniambia December 16.
Yeah, it was that sweet date.
So tukaenda KNT tukaambiwa iko fully booked up to 20 something December.
Yeah.
So tukauliza 20 something unaperformia nani Nairobi?
Alafu I think they closed it down for renovation.
Renovation afterwards. Eh?
Yeah, so I think hata wase walikuwa wamebook walirudishiwa do.
Yes. So he went to ukumbi mdogo. Ako like, si heri iko tu sawa.
Oh, Nairobi Cinema iko na ukumbi ndogo?
No.
Nini?
No, KNT.
Oh. Okay, NT.
Yeah, kuna nini ya like
National Theatre, yeah.
Wase, oh, you guys jo, hujipendi.
120 guys. Ako like, iko sawa. Then kumwambia ati tumeget museum na ni so tatu. Hey, ili tense. Ati so tatu. So of course, we ended up doing it at
Yeah.
Nairobi Cinema.
yeah.
Yeah, and I think total attendance was around 450 people.
Mm.
Yeah.
Uki include crew and what and what, because wase wa nini ilikuwa 415.
Mm. Mm.
Yeah, so I think it was like alafu ukiadd kila mtu mwingine ule alikuja bila tikiti, wale kwa tunapatia matags na nini ilikam nini, na hiyo yote ni possible juu ya
Yeah, asanteni, yeah.
Yeah, the fans.
Iko Nini fans.
Manze Iko Nini fans, asanteni sana.
Asanteni man, the dude of Nare is back.
Wow.
Dude of Nare is back, you guy. Back on stage, you guy.
Yeah. No more tension.
No more tension. Na tuna hope ya kwamba itakuwa ni time poa sana kwa stand up comedy hapa Kenya.
Yeah.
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 So yeah.
Also, talking about Dude of Nare pia, iliona pia hiyo logo ilikuwa kali. So shout out to
Yeah. Yo ka nini. Alafu hizo vitu ziliisha. So kitu moja pia watu wanasahau, like kuna raya zikam zikauliza hakuna merchandise. So I think we learned so much from this year that I think like next time vile tumesema tuna hope kuwa na wadhamini, but kutakuwa na a merchandise table. I think kutakuwa na table ya VIP. Like kama we ni VIP enda pale, Tiko yako ininiwe from pale, alafu ndio sasa ikuwe easy kupatia wase wa VIP nini gift nini zao, 'cause ilibidi raya jo ni zigrab tu ingie nazo kwa hall, 'cause hatukuwa tumepatiana.
Yeah. When they're walking in. Yeah. Yeah, you can also when VIP.
Oh.
When VIP.
By then nilikutana na ule msee mwenye alikuwa amelipiwa, I think, na Winnie Safi.
Yeah. Mm.
Alikuwa amekuja kama amevaa hiyo t-shirt Dude of Nare. Akaniambia, "Nimepata kila kitu, gift hamper iko, nimetumwa na Winnie." So nilimmeet.
Oh, yeah, aligetisho na akavaa na
Alivaa, alikuwa dude of fire. Alivaa immediately.
And that's how it's supposed to be.
That's good.
Alivaa immediately.
Yeah.
So kulikuwa na hizi tisho tumevaa ziko zinafaa za kuuzwa, but sasa tulizisahau kwa security office. Time event ishaisha ndio tuko like, "Oh, hatujauza hizo matisho."
Merchandise iko wapi? Yeah, but
But yeah, so asanteni, man. It was real, man.
Yeah, thank you. Yeah.
Yes, and dude, I know we never say this, but we are proud of you, you guy.
Yeah.
You guy, I'm proud of you guy. Asanteni sana.
Mm.
Wewe na Ian.
Si ndio tuko proud of you, you We're proud of you.
We are proud of you, man. As in,
You guys just take it.
just take it.
Just be a humble dude and take it.
Take it in. Take it in.
You guy, asante.
'Cause another thing ile raya zinashindwa, like kuna hiyo time nini, I hope Ian will understand. Kuna raya kuna kwani kupatia Ian chance ya kubonga? Because it was this dude's moment. Kuna wase wengi sana walikuwa nafaa kubonga, hakubonga 'cause it was your moment, you guy.
Yeah. Yeah.
Najua tuko tunataka tukue hapo tunatake your shine away.
Yeah.
Asanteni.
You guy uli represent, haukutuhaibisha, 'cause mi na hii raya inaitwa Ian tuko na bike tu buda josi tuangushe buda. Our reputation is on the line.
Depends on you.
Raha ilikuwa inalia, manze jo, iko nini is on the line. But
Yeah.
Yeah.
itasaidia you guy.
Yeah.
Na hope siku moja tutakuwa tunapiga hii Iko Nini live, especially the live
Mm.
Yeah, yote.
session ya Friday.
Mm.
Yeah.
Ama the weekend update. Any session ambayo tunaweza piga live,
Yeah.
Yeah.
because tuna need pia hiyo energy ya ma fans.
Yeah, on the road, on the road.
Of course, yes.
Yeah. We'll do a few things on the road.
Not ile.
I think even that's another thing.
Yeah.
Ile kuna mse alikuwa nikidigress kidogo.
Mm.
Kuna mse alikuwa ame reach out kwangu last year. Ana yuko at one of these universities, eh? Alikuwa anasema alikuwa anataka tu nini. Yenyewe umenipatia good idea.
Mm.
Kuna mse alikuwa at one of these universities, alikuwa na tu invite tuende.
Mm-hmm.
Ukumbuki nikikwambia uone zaishia, 'cause mimi nilikuwa nafaa kuwa nimeishia US.
Oh, yeah, ilikuwa Catholic. Yeah, kulikuwa na event ya podcasts.
Alikuwa anataka tuishie university fulani.
Yeah.
So nikamwambia anaweza ishia, alafu Ian alafu ajoiniwe na Kisiangani, alafu they can talk about nini.
Mm.
So I think that's another thing tuna need to do next year. I think I'll reach out to a few of these university people.
Yeah. Yeah.
Mm.
We can just come there, do free shows, like do a free recording at a university, ile
Yeah.
Yeah.
kuput Iko Nini out there. Na pia kubonga na hizi raya yangu. Unajua they think they know.
Mm.
You guy, you don't know.
They think they know.
You don't know.
You guys, unajua ukiwa especially in your mid 20s, unaonanga unajua kila kitu mpaka ngono. Unajua kuna kitu unaweza ambiwa juu ya ngono.
Yeah.
Mm.
Ukishafika 40 ndio unaona yenyewe hakuna kitu nilikuwa
Hakuna kitu najua jo. Uko unajua tu ni chapa ilale jo.
Yeah.
Kumbe there's
Mm.
Ulikuwa na there's more to it.
more to it. Yeah. So I think that's one of the things tutafanya.
Yes.
Tutatry ku reach out maybe to a few universities. So tunaweza do hizo za a few universities, alafu tutadu moja ya tao, si ndio?
Mm.
Ile tutalipisha raya. Alafu tutadu the Raw and Uncut 4 December 14th. Hiyo tushakwambia mpaka date jo. Usijitetee jo.
Yeah.
Anza kusave. Ukianza kusave saa hizi jo, kama ni raya ya kawaida. Ukianza kusave jo nika one mbao.
Mm.
Yeah, ni as 150 every month.
Every month, yeah.
Yeah, by nini uko na 1800 na 300 ya kuka drink ukiingia.
Especially wale wasi Asema especially wale wasi walikuwa wananiambia nilihata, unaweza anza ku make plans za year next year.
Yeah. Yes, so December 14th.
Yeah.
So the only thing tunashindwa kama itakuwa same venue ama itakuwa different venue. Tuna hope jo itakuwa KICC jo. Iko nene.
You guy, KICC pale,
Iko nene.
Yeah.
unajua?
Tutaingia pale, Ruto alikuuza lakini tuko hapo na
You guy, energy ya watu kama 10,000. Hiyo tuko sawa you guy. Hiyo iko sawa, hiyo ni energy enough you guy.
You get a 1500 people, not 1,000 people, you get.
Hata 1,000 guys. Hiyo ni energy iko
Mm.
Yeah.
enough.
Because KICC kuna pia different nini, si ndio?
Mm.
Like it's only one event that can happen at a time.
Yeah.
I don't know. Mi najuanga tu the grounds.
We need to know.
Kuna hii hapa ndani, plenary, si ndio?
Mi najua tu hiyo by the way. Mi sita kuenjoy. Mi najua tu
Kuna hii
I think
hiyo.
exhibition, kuna
kabla Ruto iuze tunafaa kuchapa visit.
Hiyo
yeah.
I think you guys, let's just start dreaming big, eh?
Mm.
So kabla Ruto iuze, wacha tuende tuicheki, tujue ni rooms gani. Tusianze na room ya 3000, I think tuanze na room ya 1000. Kwa tutapata room ya 1000, alafu try kuiona kaa tunaweza ichukua hiyo time.
Mm.
But vile tumesema jo, nyinyi ni raya zisizo za kawaida.
Kawaida.
Iko Nini fans, asanteni sana.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Tukimalizia this special analysis tukisema Iko Nini.
Come.
Eko Nini.